Of course mimi naitwa Bishop Jilangila, asante kwa kuendelea kutufuatilia na siku ya leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Nyanda Kabundi. Oe, ni aje?
Shwari shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, Nyanda Kabundi ni nani?
Nyanda Kabundi ni mkulima, Nyanda Kabundi ni mfugaji, Nyanda Kabundi ni mchekeshaji pia.
Kwa nini unafanya vitu vyote kwa pamoja?
Ni kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua kufanya hicho kitu.
Vyote kwa pamoja. Kwanza kwenye swala la uchekeshaji uliingiaje kwenye uchekeshaji?
Kwenye uchekeshaji sikutarajia kama nitakuja kuwa mchekeshaji. Siku moja nilikuwa nachunga nikajirekodi clip nikiwa nachunga, ndo ikaanzia hapo.
Alikupa wazo la kujirekodi labda ilikuwa ni nani? Labda kuna mtu alikushawishi au tu ilikuwa tu mwenyewe mitikasi yako ukaamua kujirekodi?
Haikuwa tu ni mimi mwenyewe.
So, nataka uniambie kuhusu elimu yako.
Mimi sijasoma kabisa.
Kabisa yani.
Kabisa, hata chekechea sijasoma.
Ina maana hata message hauwezi kuandika?
Naweza, maana nilijifunza kuandika, kusoma.
Kiasili kabisa unatokea sehemu gani hapa Tanzania?
Mimi natokea Geita, wilaya ya Bukombe.
Geita, wilaya ya Bukombe. Ni Msukuma.
Msukuma.
Sawa, nataka unitajie sifa za wanawake wa Kisukuma. Sifa tatu za wanawake wa Kisukuma.
Sifa tatu za wanawake wa Kisukuma, cha kwanza wana heshima kubwa sana. Cha pili ni wakarimu. Cha pili ni wakarimu sana wanawake wa Kisukuma.
Cha tatu?
Cha tatu hapo naweza nikasemaje kweli? Kwa naona tu wanawake wa Kisukuma ni wakarimu sana.
Ukarimu. Hawapendi pesa wanawake wa Kisukuma.
Hawapendi pesa.
Na sifa tatu za wanaume wa Kisukuma.
Sifa tatu za wanaume wa Kisukuma. Wanaume wa Kisukuma, najua hapo inanichanganya kidogo. Sifa tatu.
Za wanaume wa Kisukuma.
Sifa zao. Yaani vitu ambavyo wanapenda, sio?
Yani mwanaume wa Kisukuma labda wanapenda sana kula labda. Sifa yao ya kwanza labda.
Tunapenda kula. Kingine tumenyoka sana wanaume wa Kisukuma kwenye mambo, yani hatutaki kona kona.
Umenyoka kwenye nini? Kingine?
Kingine ni wachapakazi sana.
Lakini nasikia wanaume wa Kisukuma wanapenda sana wanawake weupe.
Na hilo tunapenda pia.
Mwanamke mwenye shape.
Na mke mwenye shepu hapo kwa sasa hivi imekuwa yani tofauti, yani imekuwa ni ukanda ukanda. Sehemu zingine nakuta ni mtu yeye mwenyewe anapenda mwanamke wa aina gani.
Lakini kwenye swala nasikia mwanamke akiwa mweupe kwa Wasukuma anaolewa kwa ng'ombe nyingi sana.
Naolewa kwa ng'ombe nyingi mno.
Kama ng'ombe ngapi?
Ng'ombe 50, 45.
Mwanamke wa Kisukuma. Zikipelea sana za 45. Aise. Sasa kwa mfano tukija kwenye chumba chako, sehemu ambapo unapumzika au labda nyumbani kwako, ni picha gani tatu za wanawake ambao ni mastaa unaweza ukaziweka pale chumbani kwako au sehemu ambapo unaishi?
Kwa picha tatu ni chache. Maana mimi tuseme wanawake ambao nawaelewa sana kuwafuati ni wengi. Kwa hapa Tanzania wanawake ni wengi sana ambao mimi nawaelewa vitu, waigizaji wapo wengi. Yaani nao wanasema kwa Kiingereza nao in love.
Unaowapenda.
Nao wapenda. Waimbaji pia wengi sana nao waelewa.
Basi tuanze kwenye uigizaji, labda ni wanawake gani ambao unawapenda?
Wanawake nao wapenda.
Kwenye uigizaji taja moja, labda kwenye uimbaji
Wapo wengi. Wapo kama 10. Sasa wana zaidi hata ya 10 mwanangu.
ambao unawapenda. Unatamani kabisa kuwa nayo, yani kwamba pata nafasi unaishi naye.
Si kuishi naye, simesema watu ambao naweza nikaweka picha hata.
Ukaweka picha zao chumbani au sebuleni.
Wengi, wengi kaka.
Tutajie watatu tu.
Wengi. Kwa watatu itakuwa ni ubaguzi huo.
Basi unataka utaje wangapi?
Nani wengi?
Wewe binafsi unataka utaje wangapi? Taja wewe unaotaka kuwataja.
Naoelewa ni wengi. Kuna Wema Sepetu, kuna Uwoya, kuna wapo wengi bro.
Umeshataja Wema Sepetu.
Kina Lulu, kuna Wakajala, kuna wapo wengi ndugu yangu, wengi sana.
Lulu, Kajala, Wema Sepetu, Uwoya. Ndo tukiingia chumbani kwako tunaweza tukakutana na picha hizo au sebuleni.
Hamna, sijaweka, ila tu ni watu ambao wanawafuatilia.
Unawakubali lakini.
Nakubali sana.
Sasa kwa mfano kuna njia tatu. Njia ya kwanza inabidi upite na Harmonize, njia ya pili inabidi upite na Alikiba, njia ya tatu inabidi upite na Diamond. Wewe unaweza ukapita na nani? Kwa chagua njia gani ukaondoka nayo?
Napita na wote.
Hauwezi kupita na wote, yaani inabidi uchague njia moja.
Yaani bora nisiende sasa, maana wote nawakubali. Wote nawafuatilia, wote nawakubali. Hata sasa hivi kwenye simu yangu ukiangalia, nyimbo ya Diamond imo, nyimbo ya Alikiba imo, nyimbo ya Harmonize imo.
Kwa bora usiende.
Kwa bora nisiende tu, bora niache tu.
Sasa toka umekuwa maarufu, yani umepata ustar. Ni watu gani ambao ulikuwa unatamani kukutana nao na umekuja kukutana nao, na wale ulivyokutana nao walikwambia kitu gani?
Ni wachekeshaji wenzangu ambao tunaendana kufanya vitu na wao. Nasema na wote nishakutana nao wote.
Kama nataka mimi nitajie watatu tu, mimi nataka watatu tu.
Hawa wachekeshaji wote nishakutana nao na wote tunawakubali.
Joti
Wote nawakubali.
umekutana nao lakini
Wote nawakubali mimi wachekeshaji. Wote.
yaani kukutana nao, yani umekutana kama mfano umekutana na mimi kama hapa tunazungumza labda. Umekutana na Joti labda, umekutana na Mpoki, umekutana labda na Joel Master, umekutana labda na Coymzungu.
Wote wale ni kaka zangu kabisa. Wote tunaongea hao wote wananishauri hadi sasa hivi, kila mtu ananishauri kivyake. Na zaidi ya hao sasa nikianza kuchagua zi nani na nani nakuwa sio nzuri.
Sawa.
Wakati wote yani wote nawakubali na wananishauri pia.
Sawa, kwa mfano toka umekuja hapa Dar, nataka uniambie ni vitu gani ambavyo unavipenda, yani nikienda Dar kuna vitu fulani ambavyo mimi navipenda natamani uvipate. Yaani una enjoy ukiwa hapa Dar.
Vitu ambavyo navipenda nikija Dar napenda kuogelea.
Kuogelea kwenye hizi swimming pool au unapenda
Kuogelea kule baharini. Napenda sana.
Bye.
Unapaita ufukweni. Napenda sana.
Kwa nini wanasema Wasukuma ni washamba?
Wasukuma sio washamba.
Lakini watu wanasema Wasukuma ni washamba.
Hakuna msukuma mshamba. Wasukuma sasa hivi ni wajanja.
Ila zamani Wasukuma kweli walikuwa ni washamba.
Hamna, labda sijui. Hiyo mimi nilikuwa naona sioni kama kuna msukuma, labda sisi tumezingatia sana kwenye mila na desturi na ndio maana wanatuita hivyo.
Kwamba Wasukuma ni washamba, lakini kimsingi Wasukuma sio washamba.
Sisi tumezingatia sana kwenye mila na desturi zetu, hatutaki kubadilika, hatutaki kubadilisha mila.
Sawa, ni vyakula gani ambavyo Nyanda Kabundi anapenda kutumia?
Anapenda kutumia ugali, maziwa, viazi, michembe.
Michembe unamaanisha nini?
Basi sijajua nyinyi, yani ni vile vinani viazi vinakatwakatwa alafu yale yanakauka, sijajua nyinyi mnazitagaje hizo.
Matobolo au?
Matobolo hayo hayo.
Sasa kwa mfano staili ambayo unaitumia kuongea, kuna mtu anaitwa DJ Jozi, sijui unamfahamu?
Namfahamu DJ Jose, si yule DJ yule namjua sana.
Wa Shinyanga.
Namfahamu kabisa.
Lakini kuna namna ambavyo wewe umaarufu wako ulipoanza kuupata, kwa namna ulivyokuwa unaongea nikaona naye anaanza kuongea kama wewe, au naye au wewe uliwahi kumuona alikuwa na yani style anayotumia kuongea alikuwa anaongea muda mrefu akiwa hivyo, au unahisi labda amekuiga?
Tuseme mimi mambo ya mtandao yalikuwa sio sana sana. Ila hiki kipindi kifupi ndio nimeanza kuingia mtandaoni sana na kuanza kuwafuatilia watu kama hao.